Ivan nimekuwa. Wow, hii ni nini sasa? Kumetokea nini hapa? Kwa nini kuna fujo kiasi hiki?
Nisaidie, nisaidie tafadhali.
Ivan, Ivan, Ivan.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie tafadhali. Stanley, kuna mtu ameniteka. Nahitaji msaada wako haraka. Haraka. Ni mtu unayemfahamu? Ni mtu unayemfahamu? Hapana, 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 hapana.
Ivan ni nani? Ivan ni nani? Nani? Ivan ametoweka na kuna mtu ninayemfahamu alimteka. Tumia ushahidi kutoka kwenye kamera za usalama. Nahitaji msaada wako katika maoni ili kujua ni nani alifanya hivyo. Jisajili kwenye chaneli kama bado hujafanya hivyo, na tuanze uchunguzi huu.
Kwa hiyo tunafanya nini hapa? Na kwa nini tunavaa hizi nguo za ajabu za gereza?
Tafadhali eleza nini kinaendelea?
Nyote ni washukiwa katika kutoweka kwa rafiki yangu wa karibu.
Nini? Ivan ni rafiki yako wa karibu, lakini vipi kuhusu mimi? Nilidhani mimi ndiye rafiki yake wa karibu.
Mike, wewe pia ni rafiki yangu wa karibu, lakini huo sio muhimu kwa sasa. Sasa kubali ukweli. Ni nani kati yenu aliyemteka?
Mimi niteke mtu? Singeweza kufanya hivyo kamwe. Kwa nini nimteke? Mimi ni mtu asiye na hatia, unajua.
Nini? Mimi si mtekaji. Nju, nilikuwa nikicheza Fortnite mchana huu. Hapana.
Ninajua nyote mnakataa kila kitu, kwa hivyo nimeandaa ushahidi fulani. Nimeandaa changamoto maalum kwa msingi wa vidokezo nilivyopata. Kaa nasi hadi mwisho na tumpate Ivan.
Subiri, kwa nini wewe si mshukiwa, Stanley?
Ndiyo, hukuwepo na Ivan pia. Labda ulimteka Ivan na unakataa tu.
Nina alibi, nilikuwa nikifanya jambo muhimu sana. Hata hivyo, msipindishe lawama washukiwa. Tuweze kuendelea na changamoto ya kwanza. Na nani anajua, labda tutampata mhalifu wa kweli mara moja.
Sawa, vyovyote. Tufanye. Bado sio mimi niliyefanya.
Kwa hiyo nyinyi, kamera ya usalama inaonyesha wazi mhalifu akivunja mlango na bega lake, ambayo inamaanisha hakuweza kupata ufunguo haraka vya kutosha.
Kupata funguo katika mabwawa haya? Haiwezekani.
Hiyo ni kweli. Kazi yako ni kupata ufunguo wa mlango wa mbele iliyofichwa katika moja ya mabwawa haya 10. Yeyote atakayepata atajipatia alibi ya ziada. Dakika 5 zinaanza sasa. Bahati iwe upande wako.
Ew, ulileta soksi kutoka kwa timu nzima ya soka? Harufu hii inapaswa kuwa haramu. Ni sawa. Lazima nipate ufunguo hata hivyo.
Ufunguo uko wapi? Ufunguo huu uko wapi? Subiri, hizo ni pazuli. Ninapenda kucheza pazuli. Siwezi kujizuia. Bado tuna muda. Nafanya nini mimi? Yep. Lazima nipate ufunguo.
Umepagawa. Kuweka ufunguo kwenye bwawa la cactus? Hiyo ni hatari sana. Sifanyi hivyo. Sawa sawa, labda nitafanya.
Jamani, andikeni kwenye maoni hapa chini nani mnafikiri alimteka Ivan na kwa nini wangefanya hivyo.
Haiwezekani kupata ufunguo hapa. Nani hata alifanya mateso haya?
Sawa jamani, unataka alibi yako au la? Endelea kutafuta.
Ni mbaya zaidi. Ni kama kutembea kwenye misumari.
Ni joto sana na ni laini sana. Subiri, je, ni mpango wao wa siri kunifanya niache kutafuta? Haitafanya kazi.
Dakika tu zimebaki.
Unajua nini? Nitapata bwawa lingine.
Ufunguo haujipati wenyewe. Endelea kutafuta.
Ufunguo haupo hapa.
Mnajua nini jamani? Nimeshiba. Nadhani lazima nitafute ufunguo kwa njia ya kawaida.
Hivi sasa na washuku wote, Mia, Madison na Maria ni marafiki, ambayo inaniaminisha Maria aliwapata kumteka Ivan kwa ajili yake kwa sababu yoyote ile. Na Mike nadhani amechoka tu kupoteza kwenye FIFA kwa sababu yeye ni mbovu sana.
Hakuna ufunguo hapa. Hakuna kitu hapa pia.
Kwa kweli, nadhani yeyote kati ya hawa jamaa anaweza kuwa mtekaji. Wote ni wakali sana.
Kwa njia tayari nilikagua hapa. Hakuna kitu. Sawa, nitaendelea tu kutafuta.
Sekunde 30 zimebaki.
Subiri, nahisi kitu. Nimepata ufunguo. Ewe Mungu wangu, nimepata ufunguo.
Hii ilikuwa tu changamoto ya kwanza. Nina nafasi nyingi za kuthibitisha kwamba sina hatia.
Kwa hivyo kutoka kwenye video ya usalama tunaweza kuona kwamba mhalifu hana urafiki na maboksi ya kadibodi. Kwa hiyo yeyote atakayeweza kufika mwisho wa kozi hii atapewa alibi mpya. Mike, unataka kwenda kwanza?
Unajua nini? Kwa kusema kwa adabu, napaswa kuwaacha wasichana wapite kwanza.
Hapana, hakuna njia kwamba nitaenda kwanza. Nina nafasi sifuri za kushinda. Katika hali hiyo, je, unaweza kwenda kwanza?
Samahani?
Sasa nyote mnajihisi mshukiwa sana sasa hivi, lakini Mike, wewe nenda kwanza.
Nini? Kwa nini?
Thousands of tears later.
Sawa, ninapaswa kuchagua ipi kwanza? Hii hapa. Ndiyo, ifuatayo. Nitaenda upande huu sasa. Nilifeli jaribio la pili.
Hiyo haimuoneshi Mike vizuri. Hiyo inaonekana sana kama ushahidi katika video ya usalama.
Jiwe, karatasi, makasi, inamaanisha hakika.
Sawa, hii ni rahisi.
Kweli hiyo haikuwa ya fujo sana. Kama tunavyojua, mhalifu wetu ni wa fujo sana, kwa hiyo
Sio mimi, jamani. Hoja yako haina mantiki.
Ninajiuliza kama anaweza kufika mwisho. Subiri, je, huyo ndiye mhalifu?
Haikuwa mimi.
Sawa jamani, raundi hii nyote mmepoteza. Sio tu kwamba wote walitembea kama mtekaji, lakini hakuna hata mmoja wenu aliyefika mwisho. Kwa hiyo nyote mnapoteza alibi.
Stanley ni mkali sana kwetu. Sisi hatuna hatia. Hatujamfanyia chochote Ivan.
Ndiyo, Stanley, unajifanya kuwa mwerevu sana. Kwa nini usiingie kwenye boksi na ujaribu kutoka nje?
Sawa, changamoto imekubaliwa.
Unaona, unafanya kitu kile kile kama sisi sote.
Wewe ni mshukiwa.
Wow. Nina alibi, kumbuka. Nilikuwa nafanya kitu muhimu sana.
Ndiyo, kama nini?
Twende raundi inayofuata. Changamoto yetu inayofuata itakuwa changamoto ya mpira wa miguu. Yeyote atakayefunga pointi nyingi zaidi anapata alibi. Yeyote atakayepoteza ni mshukiwa zaidi.
Kai ni nini?
Kuna majaribio tatu: jaribio moja na mpira wa miguu, moja na mpira wa tenisi na moja na huu mkubwa. Na moja kwa moja kuthibitisha kuwa mimi si mhalifu. Nitakwenda kwanza.
Kwa nini una uhakika hivyo?
Kwa sababu mimi ni mtaalamu. Tazama hii. Kiufundi iliingia maana ukifikiria vizuri.
Wewe ndiye mtekaji. Wewe matekaji.
Hapana, mimi sio. Nina alibi.
Na hapa Stanley amepoteza akili yake. Ni watu wazimu tu watakaokuja na mawazo haya.
Ilikuwa nini hiyo?
Hakuna kitu.
Piga kwenye kingo.
Ah, arikokosi.
Piga kwenye kingo. Subiri, amepiga hiyo.
Namaanisha, niliwaambia mimi si mshukiwa. Nimependa mpira wa miguu tangu nilipokuwa mtoto. Kama unapenda mpira wa miguu pia, like video.
Mia, mipigo hiyo ilikuwa ya ajabu. Uko kwenye njia ya kupata alibi mpya.
Sawa, ni zamu yangu. Stanley, kwa nini hata inabidi nifanye changamoto hii? Unajua mimi ni mzuri kwenye mpira wa miguu.
Kweli, ndiyo hasa tunachotaka kugundua.
Okay. Ilikuwa karibu sana. Sawa, kwa mpira wa tenisi nitatumia mbinu ya Ronaldo. Iliuma kweli.
Ni sawa hadi sasa nadhani.
Piga kichwa.
Mike, wewe ni wa ajabu lakini labda sio mzuri kama Mia. Natania tu, nyote wawili mnapata alibi. Sawa, Madison, ni zamu yako.
Jamani, najua mimi si mchezaji wa mpira wa miguu. Nafasi ya mimi kupiga kitu hiki ni kama karibu na sifuri. Enda, karibu na sifuri. Hata hivyo, nilijaribu.
Uko karibu na kuwa mtekaji kwa mipigo mbili.
Nahitaji kujithibitisha. Mimi si mtekaji. Wewe ni mhalifu. Mimi si mhalifu jamani, na hapa. Mimi ni mbaya sana kwenye mpira wa miguu.
Sawa jamani, matokeo yapo na mshindi ni Mia.
Kwa nini mimi si mshindi?
Kweli, ingawa Madison anaweza kuwa alikuwa ameshindwa, wewe bado ni mshukiwa wangu namba moja. Ilikuwa ya fujo sana jinsi ulivyoondoa lengo hilo. Kama tu mtu kwenye video ni wa fujo.
Labda hiyo inastahili pointi za ziada.
Hapana, Mia alikuwa makini na wewe ulikuwa mkali mno.
Subiri, hiyo inamaanisha mimi si mshukiwa tena?
Kama tulivyoona kwenye picha za usalama, mtekaji alikuwa mzembe sana na alipata shida kupitia vizuizi ndani ya nyumba. Kwa hiyo, kwa changamoto yetu inayofuata tuna kozi ya vizuizi. Sasa, kwa sehemu ya kwanza lazima ukanyage kwenye puto. Kwa sehemu ya pili lazima ulipue puto. Kwa sehemu ya tatu unapaswa kuepa mpira kwenye boksi. Kwa sehemu ya nne lazima ulipue puto. Piga puto nyingi uwezavyo kwa mishale.
Stanley, umeipoteza kabisa. Kozi ya vizuizi, kweli? Je, haingekuwa rahisi tu kupiga simu kwa polisi na kuwaacha wamtafute Ivan? Stanley, uko wapi?
Na mtu wa kwanza kugusa usalama huu, kamera inapata alibi. Natumaini kozi hii ya mwisho ya vizuizi itatusaidia. Inatusaidia kumpata mhalifu halisi. Kila mtu epuka mpira. Nabonyeza kitufe cha like kwa bahati nzuri. Watu hawa wataihitaji.
Ameeleweka. Nimeshinda.
Mwangali Mike, hakuna njia ya yeye kuwa mtekaji.
Hii ni upuuzi. Stanley anaigiza kama yeye ni shujaa wa upelelezi, lakini changamoto hizi hazithibitishi chochote. Vipi ikiwa mhalifu hayupo hata hapa?
Kweli najua wako hapa, na changamoto hizi zitathibitisha hilo.
Ndiyo, kwa hakika.
Kila mtu kwa changamoto inayofuata.
Sawa, sasa nini?
Kwa nini una kamera yangu?
Kuna nyuso zako ndogo za uongo.
Hatujamteka Ivan. Mara ngapi tunahitaji kusema hivyo? Sawa, una vitu vyetu vya kibinafsi. Sasa nini?
Hii ni nafasi yako ya mwisho.
What a twist!
Stanley, usiniambie utavunja vitu hivi.
Hivyo ndivyo nitakavyofanya, Mike. Usigus Mike.
Jamani, tulieni. Hatafanya hivyo. Stanley, una wazimu? Umefanya nini kwa simu hii?
Nani alimteka Ivan?
Sawa, tulia, haikuwa sisi.
Hapana, ilikuwa mmoja wenu. Najua ilikuwa.
Subiri, subiri, subiri. Acha. Sawa, sawa, nilimteka Ivan. Ilikuwa mimi.
Nilijua ni Mike.
Kwa nini hukusema mapema? Simu yangu ingekuwa hai.
Sikujua angefanya kweli hivi. Nilidhani alikuwa anatania tu.
Kwa kweli, angewezaje kuwa anatania tu?
Mike, kwa nini ungefanya hivi?
Nilitaka tu kumzidi Ivan kwenye mzaha, kwa sababu nimechoshwa na mizaha yake.
Basi kwa nini ulituhusisha kwenye changamoto hizi zote? Basi sasa nani analipa kwa ajili ya simu? Wow, Stanley? Ah, wow, Mike?
Nini? Sitalipa kwa ajili ya simu. Ilikuwa tu mzaha.
Unamaanisha nini? Hapana. Nani alivunja? Yay? Kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako.
Jamani, jamani, sikilizeni, sikilizeni, tulieni. Tuelewi lengo hapa. Ivan hajui kwamba hii ni mzaha. Huenda sasa hivi anachanganyikiwa.
Tulieni, tunaweza kwenda kumwona. Yuko sawa.
Jamani, tunaweza kwenda nyumbani sasa?
Ndiyo, ninyi mnaweza kwenda nyumbani, lakini wewe Mike unakuja na mimi na utanionyesha Ivan yuko wapi.
Yuko sawa, yuko sawa. Usijali, tunaweza kwenda kumwona sasa.
Vanju, Mike, twende sasa. Sawa, endelea hapa.
Shukrani kwa Mungu imekwisha. Ninachukua hii badala ya simu yangu.
Sawa, hapa ndipo mahali.
Mike, Ivan ameenda wapi?
Sijui, kweli nilimwacha hapa. Kuna nini humu ndani?
Wewe ndiye unayefuata.
Huenda ni mzaha mwingine wa Ivan. Hey Ivan, toka popote ulipo. Je, onyo la Ivan limekuwa kweli?